Bwense Dr. William Samoei Ruto nigagenderera n'etaro yaye y'amagendero ase ekaunti ya Narok. Mosike Ruto oyo ariganigwa n'abarai abagokorwa ase ekaunti eyio gati yabo Patrick Ole Ntutu oyio ore omogabana bw'ensemo eyio, Moseneta Ledama Olekina amo n'abande ase aenekeire abamenyi b'ensemo eyio buna nigo arachi kogenderera goikerania amagenderero ase chisecta ao ase ensemo eyio. Etaro y'omorai bwense Dr. William Ruto nigo egoikera gose nigo egosoa ase ekaunti ya Narok magega yokoba ase amatuko abere ase ekaunti ya Migori.
Kwa salamu ya mkono, watu wa Narok, nione salamu ya mkono. Basi mimi nimefika hapa leo. Mnajua juzi nilikuwa kanisani hapa, si ni kweli? Na nimefika hapa leo Narok kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya taifa letu na Narok. Nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa hii la Kenya, na kuna maneno tulikubaliana na nyinyi tukaandika kwenye manifesto. Hiyo ndio kazi mimi nafuatilia, kwa sababu tulimwambia mama mboga na wale wafanyabiashara wadogo wadogo tutawatoa pale kwa matope, pale kwa vumbi, pale kwa jua, pale kwa mvua, tuwapandishe bottom up, wafike hapa kwa hii soko mpya hapa ambayo itawasaidia. Ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana tutapiga kina mama mboga bottom up, tutawapiga check. Sasa mimi nimekuja hapa Narok. Hii soko, ngojea kidogo. Hii soko iko hapa, tunaelewana? Ni kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba wafanyabiashara wetu hasa wa bidhaa ya kutoka mashambani, nyanya, mboga, maziwa na ile ingine yote, isiuzwe mahali kuna uchafu, isiuzwe mahali wamama wetu wanahangaika kwa jua, kwa vumbi, kwa matope na mahali ambapo hapafai. Ndio sababu hiyo nikasema tutakuwa na miradi kama hii. Kufikia sasa tunajenga soko kama hii 252 Kenya kwa sasa. Hapa Narok tunajenga soko kama hii 12. Tayari tumepatiana kandarasi. Nimetoka kufungua ile soko ya hapo Suswa. Saa hii soko naye tuko hapa Ntulele. Soko ingine mimi nitajenga hapa Nairage Ngare.